Mara nyingi na chama chake, kama wao wanaamini upinzani ni hasara kwa nchi na hawajaweza kuona faida ya vyama vingi vya siasa. Kama Chama cha Mapinduzi mpaka leo hawajaona faida ya vyama vingi vya siasa kwenye nchi hii kwa miaka 25 hii, wana wingi wa kutosha ndani ya bunge, ni bora wafute vyama vingi. Lakini kupretend kwamba tuko kwenye vyama vingi wakati mnavikandamiza, wakati mnavifunga mikono, wakati ninyi mnafanya siasa, wenzenu wasifanye siasa. Rais anafanya siasa 24/7 na vyombo vya habari. Serikali yake inafanya siasa 24/7 na vyombo vya habari, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Vyama vya upinzani vimefungwa mikono, vinafunguliwa wiki tatu kabla ya uchaguzi, vinaambiwa nendeni kwenye uchaguzi. Hivyo vyama vimejengwa nini muweze kushiriki uchaguzi? Na Watanzania wengine bado wanatushauri nendeni kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi ama uchafuzi? Tangu 2010 hatujafanya kazi ya siasa. Mimi kama mwenyekiti wa taifa sijaweza kuhudhuria mkutano wowote nje ya kampeni nchi nzima. Leo naniambia niende kwenye uchaguzi, wiki tatu tunafanya uchaguzi. Uhuru wetu uko wapi? Na Watanzania ndugu zangu na nyinyi waandishi wa habari, tumeizungumza mara nyingi, naomba nilisisitize. Wengine wanafikiri kinachouawa ni Chadema, au wengine wanafikiri kinachouawa ni Chama cha Wananchi CUF, ama vyama vingine vyote vya siasa. Kinachouawa ni taifa. Chadema ni chama cha watu. NCCR, CUF, NLD, sijui ACT, hivi ni vyama vya watu. Vinavyouawa ni watu wa lile taifa wanauawa. Sina hakika ni wangapi walikuwepo wakati wa mfumo wa chama kimoja. Mimi nilikuwepo, lakini kati ya sisi waandishi hapa siamini kama wengi wenu walionja shuruba ya chama kimoja cha siasa. Huku ambako mfumo wa dola unatumia nguvu nyingi za dola na fedha kuturejesha, tulishatoka huko na dunia ilishaaga humo. Kwa hiyo Magufuli ajue ana muda wake wa kuwa rais wa nchi na sio kuwa Mungu wa nchi yetu. Utafika muda wake, ataondoka, atuachie nchi yetu ikiwa salama, achukue kiongozi mwingine, aendelee, nchi iende mbele. Haiwezekani mtu mmoja akawa na mawazo ya kusifiwa kuliko Watanzania wengine wote. Urais ni taasisi, sio mapenzi ya mtu mmoja. Kwa hiyo rais haheshimu katiba, rais haheshimu sheria za nchi, rais haheshimu ushauri. Sasa hata wasaidizi wake sasa nao wanamuigiza bwana mkubwa. Mtu yote akikritisaizi serikali, unasikia wapambe wametoka immigration, wapambe wametoka TRA, wapambe wametoka polisi, wapambe wametoka tume ya uchaguzi, wapambe wametoka kwenye vyama vya siasa, wanaanza kumshambulia aliyetoa mawazo yake. Sasa kama tunafika hatua tunataka kueleza viongozi wetu wa dini wahubiri nini, basi ni serikali nayo ijigeuze kuwa taasisi ya dini. Lakini viongozi wetu wa dini wana haki ya kusema, wana wajibu wa kusema. Hawa ni watu wanaolea taifa hili kiroho. Huwezi kumshambulia Kakobe kama unamshambulia mtoto mdogo. Hawa wana waumini, wana followers, na hawa ndio ambao rais kila siku wanasema wamuombee. Sasa wanamuombea vipi wakati wewe unawapa masharti? Wanakwambia sasa tumekuombea, tubu, kwa sababu kuna makosa unayafanya. Ona, kutubu, toba ni kitu cha kawaida kwa kila muumini, uwe Mkristo uwe Muislamu, tubu, toba ni kitu cha kawaida kabisa katika dini. Nashangaa wapambe wa rais, bwana mkubwa anaambiwa apate toba ili aweze kuongoza nchi vizuri. Wao badala ya kumshauri aombe zaidi toba ya kubwa, wanamshauri rais, wanaanza kumshambulia Askofu Kakobe. Namwomba Askofu Kakobe asikate tamaa. Na waomba maaskofu wengine wote, kina Shao wa Zanzibar, Shoo wa KKKT, maaskofu wote wa makanisa yote, wa madhehebu yote, wa dini zote, mashehe wetu, maimamu wetu, waendelee kupaza sauti. Taifa hili linahitaji kauli zao. Yeyote ile ndugu yangu ambaye anaitakia nchi hii mema, hatuwezi kuanza vita na viongozi wetu wa kiroho. Waachiwe wafanye kazi yao. Sisi tukikosolewa, hata sisi wapinzani tunakosolewa. Viongozi tuwe na unyenyekevu wa kukubali mawazo tofauti. Tukiandikwa ama tukisemwa vibaya, tusijenge chuki katika jamii kwamba rais yeye hawezi kukosolewa, Chama chake hakiwezi kukosolewa. Vyama vyetu vyote ni vyama vinaongozwa na binadamu, vinaweza vikakosolewa pale vinapofanya makosa. Tuwaache viongozi wetu wa kiroho wafanye wajibu wao, na tunawaomba waendelee. Wapinzani tukikosea waseme, rais akikosea asemwe, waziri mkuu akikosea asemwe, taasisi yoyote ikikosea isemwe. Hili neno uchochezi limekuwa ni kichaka cha kutaka kuwalinda viongozi wanapofanya uovu. Vyombo vya habari vinafungiwa, ninyi hamko salama sana. Wacha vyombo vyenu vya habari, ninyi individual hamko salama sana, kwa sababu sasa ikibidi gazeti lako ama chombo chako cha habari kikashindwa kufungiwa, unashughulikiwa wewe kama mwandishi binafsi. Ndio sakata lililomkuta Azory. Lazima tuseme, ni lazima mseme. Na sisi katika Chadema mwaka 2018 tutasema sana. Tunajua serikali inakusudia kupeleka marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa ili haya tunayolalamikia ya nchi kuendeshwa kinyume cha sheria.